Tumekuja kukaa pamoja kama wadau wa elimu to brainstorm together to see and forge our way forward. Kama malengo yetu ya elimu jimbo la Musoma ni yapi? Tunataka kufanya nini cha pekee? What makes us stand as unique in the Diocese of Musoma and also within the Catholic faith? Sisi kama wadau wa elimu, Jimbo Katoliki la Musoma linatazama elimu as a part of the Catholic entire church. Kanisa Katoliki linasimama na identity gani ya education? In the first place, Kanisa Katoliki linaamini kabisa kwamba elimu ni kazi ya uinjilishaji. Hilo mlielewe vizuri. Education is a work of evangelization. It is not just business. Hapana. Kanisa Katoliki kwenye misingi yake na kanuni zake dunia nzima, elimu inachukuliwa kama sehemu ya uinjilishaji, ni utume, is a ministry. Kwa hiyo we are not here just doing secular work. No. Tunafanya kazi ya kanisa and it is a work of evangelization, is a work of God's ministry to all those who are standing as stakeholders in the Catholic institution. Ndio maana tupo hapa. Kwa hiyo na ninyi kama walimu, viongozi, administration, utawala wote, tunasimama pamoja as evangelizers through this education department. Tunasimama na kurugenzi na Baba Askofu Michael Msonganzila kwamba lengo letu ni kuinjilisha na kumuunda huyo mtoto tunayeletewa na wazazi, tumuunde katika maarifa, sio tu zile three domains of learning, kwamba ni cognitive, affective and psychomotor. The Catholic Church goes beyond those. Tunaingiza huko idea pia ya conscience formation, dhamiri iwe safi katika maisha ya huyo mtoto, pia maadili mema ya kuishi maisha kama maisha yaliyojaa utu, a dignified life for the sake of the common good. Kwa hiyo haya yote yanabebwa kwenye Catholic School Identity. Kwa hiyo tumekuja kushirikishana wazo kwamba lengo la sera ya elimu Jimbo Katoliki la Musoma ni kumuunda huyo mtoto holistically, jumuishi, elimu jumuishi inayomfanya yeye asimame kama mtu mwenye utu ndani ya watu wenye utu na anayeweza kusaidia jamii kutransform while na yeye mwenyewe naye anaji transform. Kwa hiyo hiyo mwelewe ndio lengo kuu la sera hii. Lakini pili, lengo la sera hii pia kusimama na Kanisa Katoliki kama jimbo ni kuonyesha kwamba shule zetu hizi inabidi zisomane, mifumo isomane, unity is strength. Sio kila mmoja anafanya mambo yake kwa nafsi yake na kwa mtazamo wake. The diocese has a vision and a mission. And we have the king pastor, the entire our shepherd is the vision, ambaye ndiye anasimama kwenye sera kama manager wa mashule yote, as the sole manager of our institutions. Sasa kupitia kurugenzi na bodi ya elimu jimbo, anasimama sasa kuunganisha shule zote zisomane, zishirikiane, zishirikishane vipaji na talanta tulizopewa na Mungu, lakini pia zisaidiane kutembea pamoja. It is a synodality. Watu watembee pamoja, shule zitembee pamoja, walimu wetu watembee pamoja.